Eyo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Taz Online TV? E bwana, leo ni siku moja nzuri sana. Kama unavyoona ni siku ambayo kuna jua, jua linawaka sana siku ya leo. Lakini nikukaribishe katika mazingira yetu ya Taz Online TV au Taz Investment. Mimi naitwa Timmy Timmy. Nipo hapa leo kwa ajili ya kukuelekeza ni namna gani ambayo unaweza ukafika katika mazingira ya ofisi zetu kutokea popote pale wewe unapotoka. E bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache, jua ni kali, lakini tunakomaa. Hapa nilipo nipo katika viwanja vya Taz Genius Investment. Nikuelekeze tu namna gani ambapo unaweza ukafika moja kwa moja mpaka katika ofisi zetu za Taz Investment. Ukiwa unatokea popote pale, hakikisha unafika mpaka Gongo la Mboto, sawa? Gongo la Mboto ukifika, unapanda gari za Chanika au Kigogo Freshi. Hapo sasa hakikisha unamwambia konda mapema tu kwamba nashuka Pugu kwa Rais. Ukishashuka Pugu kwa Rais, chukua bodaboda. Kama utaweza kuja kwa mguu fresh, tafuta njia ambayo inaelekea kwa Mizengo Pinda, ndio njia ambayo inaelekea huku kwa Taz Genius. Lakini ukimpata bodaboda akakuleta mpaka hapa itakuwa ni fresh zaidi. Sasa basi, nyuma yangu huku unapopaona ndio kwenyewe ofisini au kwenye kliniki ya Taz Genius Investment, ambapo watu wanapata tiba, watu wanapona na watu wanapata suluhu ya mambo yao na changamoto zao. Njoo nikuelekeze ni namna gani ambapo unaweza ukafika mpaka ndani kabisa ya ofisi za Taz Genius Investment. Karibu. Mtazamaji, unapofika maeneo haya kuna njia mbili za kuweza kuingia katika ofisi za Taz Genius Investment. Kuna njia ambayo ilikuwa kulia kwangu na kuna njia ambayo ilikuwa kushoto kwangu huku. Hizi njia zote zinakupeleka, kwani hapa upo kabisa katika maeneo au viwanja vya Taz Genius Investment. Ukiifuata njia hii itakupeleka nyuma ya ofisi za Taz Genius Investment, lakini pia utaingia, utakutana na geti kubwa limeandika TG, unaachana nalo. Kuna ofisi zina milango ya kioo, zile ndio utaingia moja kwa moja na utakutana pale na watu wa reception, yani receptionist, watakusaidia na kukupa maelekezo ni namna gani ambavyo unaweza ukamwona daktari. Karibu nikuelekeze pia, huku ni njia ambayo utaenda moja kwa moja kwenye huduma za Taz Genius Investment. Huduma hizo zikiwemo kama huduma za vinywaji, vyakula, na dukani kwa wale watu wanaotaka vocha na vitu vingine mbalimbali. Zipo pia hizo huduma. Yeah. Twende nikupeleke kwenyewe kabisa ili ujionee ni vitu gani ambavyo vipo, ili utakapokuja visiwe ni vitu ambavyo ni vigeni sana kwako. Haya ndo maeneo ya kujidai ukifika hapa Taz Genius Investment, kwani nyuma yangu hapa kuna huduma mbalimbali ambazo zinapatikana ikiwemo vinywaji baridi, vinywaji vile vya wenzetu wale ambao wanataka kupasha kidogo vinywaji, mvinyo, bia, lakini pia utapata huduma kama za misosi, ikiwemo ndizi, nyama choma, chipsi, ugali, na vyakula mbali mbali. Lakini kwa wale ambao wanahitaji pia huduma za kufanya miamala mbalimbali ya kifedha pia zinapatikana hapa. Tuna huduma zote ndugu mtazamaji, ukifika hapa. Haya ni maeneo ambayo unaweza ukakaa na kupumzika huku ukiwa unasubiria huduma yako na ukiwa unasubiria nafasi yako ya kuweza labda kutibiwa na daktari. Lakini pia kuna maeneo mengine kule ndani ya kuweza kupumzika mbali na hapa. Twende tukaangalie huduma ambazo zinapatikana hapa, ni huduma gani hizo? Mtazamaji, hapa ndipo getini kwa kuingilia katika kliniki yetu ya Taz Genius. Hapa ndipo utaweza kuingia na kwenda kuelekea moja kwa moja mpaka ndani ili wewe uweze kupata huduma zako. Karibu sana ndugu yangu, ili uweze kuona ni namna gani ambapo wewe unaweza ukaingia moja kwa moja mpaka kuwafikia watu wetu wa mapokezi na mpaka wewe kuweza kupata huduma yako ukiwa hapa Taz Genius Investment. Hapa ndipo entrance au sehemu ya kuingilia ndani ya ofisi zetu. Kwa wale ambao wamekuja kwa ajili ya kupata tiba mbalimbali, basi hapa ndo sehemu ambapo wewe utaingia, na huku ndani ukishaingia utaweza kukutana na watu wa mapokezi na wao watakusaidia na watakuhudumia vizuri tu. Karibu, kwani watu zetu ni wakarimu sana, huduma utakayoipata ni nzuri sana, naamini utafurahia sana. Mimi naitwa Timmy Timmy, ndio ambaye nilikuwa nimekuletea makala hii kukutambulisha katika mazingira yetu ya Taz Genius Investment. Nyuma ya kamera alikuwa ni Leonard Kibuti, ni mtaalamu wa mitambo, au sio? Usikose kusubscribe katika channel yetu na kulike, usisahau pia kubonyeza kengele hapo ili uweze kupata updates mbalimbali za vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa Taz Online TV. Ciao. Chuse.